إنما الأعمال بالنيات.
Kwa hiyo kuna ufunuo wa mwanzo ulikuwa ni agizo la moja kwa moja, alafu kuna ufunuo mwingine, sasa fanya hivi. Basi kweli maisha yakapita pale, hayakutajwa hapa, imepitwa haraka haraka. Maisha ni kwamba Nabii Musa alayhi salam baada ya tukio lile la yeye na wachawi na Firauni kugoma na akawaua wachawi, maisha yaliendelea pale mjini. Yeye bado anaendelea kusema vile vile, waache hawa ni wachukue, na Firauni hataki kuwaacha wachukuliwe. Inakuja miujiza mmoja baada ya mwingine. Kumetokea muujiza huu umewasumbua watu wote wa Firauni. Ukiwasumbua Firauni anasema muiteni Musa. Anaitwa Musa. Haya Musa, ukituondolea tatizo hili tutakuachia wana wa Israeli, utaondoka nao. Musa anamuomba Mungu, tatizo linakwisha. Likishamalizika hawaachi. Na kipindi hicho yakitokea hayo, manake wana wa Israeli nao wanaongeza nguvu ya imani kwamba tunaye kiongozi na miujiza amepewa. Ndivyo sivyo? Siku zinaendelea, hajawaachia. Analeta muujiza mwingine. Muujiza unawasumbua watu, unawasumbua wao tu, hauwasumbui wana wa Israeli. Vyura wanawasumbua watu wa Firauni tu, kila pahali chura chura, anaingia mpaka kwenye chakula. Kwa wana wa Israeli hakuna shida. Muiteni Musa. Akija Musa, atuondolee bwana, tutakuachia. Musa anamuomba Mungu, vyura hakuna. Chawa wanawasumbua wao, tuna viroboto. Watu wengine hawana chawa. Hii kweli jamani? Kweli ni nyinyi tu, watu wengine hawana, ni nyinyi tu. Muiteni Musa. Musa akiitwa, chawa wamekwisha. Hawaachi wana wa Israeli. Damu, maji yote yakageuka damu. Lakini anageuka damu maji wanaotaka kutumia wao. Akitaka kutumia mwana wa Israeli maji ni safi. Akiasogelea mtu mwingine tu ambaye ni watu wa Firauni wote pale mjini, maji ni damu. Mpaka watu wote wanamwendea Firauni, bwana wewe ndio kiongozi wetu bwana. Maji hayanyweki, hayatumiki, hayafanyiki chochote, damu. Na yeye anaona damu, damu sio rangi. Umeelewa? Kuna rangi ya damu. Damu ina na uzito wake na ina na harufu yake. Unataka kunywa maji unahisi ni damu. Ikawa ni damu, adhabu kweli. Mama mmoja wa Kikibti wa watu wa Misri akataka kuona hivi ili jambo ni muujiza, miujiza kweli. Akamwambia mama wa Kiisraeli, hebu yatie mdomoni mwako haya maji. Akayatia mdomoni. Sasa nakinga mimi nitilie bwana. Akamtilia, akimtilia kishuka kwake tu damu. Anatema ni damu. Firauni, wewe bwana sema bwana, hii bwana maisha hayakaliki. Kwa hiyo yalikwenda katika sura hiyo, miaka inapita. Sio kama ni siku moja. Hapa ikizungumza inazungumza tukamwambia Musa kapige bahari, unaona tukio. Maisha yamepita. Na Musa akipata fursa ya kuwafundisha ibada anawafundisha. Lakini sasa ibada hazitekelezeki, ni za siri siri, adhabu bado zipo, wanaachiwa kwa kipindi fulani tu, baada ile tukio likitokea, baada ya muda Firauni anaendelea na kazi zake. Ndipo Allah akamwambia Musa sasa haya aliyoturekodia. Walaqad auhaina ila Musa, na kwa hakika tulimfunulia Musa, an asri biibadi, ya kwamba uwachukue waja wangu, uende nao waja wangu katika kipindi cha usiku. Fadrib lahum tariqan, wapigie njia, manake itatumika fimbo kupiga pap, itengeneze njia, fil bahri, katika bahari, yabasa, bahari itakauka, itakuwa kavu. La takhafu, usiogope Musa, darakan, kukutwa na adui, hata kama adui unaona anakuja, usiogope kukutwa. Wala takhsha, wala usiogope kuzama. Musa akawa amefahamu agizo vizuri, akawapanga wana wa Israeli vizuri, siri siri kabisa, isitoke hiyo, isijulikane. Pamoja na kwamba wana wa Israeli ni wakorofi na wahuni, lakini kwenye hili siri ilibidi ichungwe. Maana isipochungwa hamtotoka. Ikachungwa siri vizuri mpaka siku ya kutoka usiku, ishara ilipotolewa tu watu hao wakatoka. Wametoka kimbia mpaka wameshafika mbali, Mgambo mmoja mmoja, si wanakuwa wanapiga piga doria kidogo. Unajua wao walitengwa, wametengwa kwenye maeneo ya peke yao. Wao ni klasi ya pili kwenye nchi, wana wa Israeli. Kwa hiyo hawachanganyiki changanyiki na watu. Wao sio watu. Unaelewa? Wanaishi sehemu zao tu huko. Sasa wanapatikana mgambo mgambo wa kupita mara moja moja kuangalia vipi kuko shwari. Mgambo mmoja ameona. Nazungumza lugha ya mgambo ili tupate picha tu ya haraka, sawa? Ameona, kwenda mbio kwenda kutoa taarifa. Lakini muda umeshapita, watu wameshaondoka, yeye ndo anaona wale. Anaangalia kijiji kwanza, akitizame vizuri mji ule, kwenye maeneo yao, nyumba zote, hakuna mtu, hakuna ng'ombe, hakuna kuku, vyote vimetoka. Imekwenda kutolewa taarifa kwa kiongozi, kiongozi mpaka ajiandae, aandae jeshi la kutoka kuwafukuza. Kumeshakuwa karibu karibu na asubuhi tena. Wale karibu na asubuhi wameshafika kwenye eneo ambalo ni bahari, na wao sasa wametoka na jeshi linakuja, na Allah hajatoa taarifa kumwambia Musa sasa piga, kwa makusudi. Sawa sawa. Kwa hiyo jeshi la Firauni hilo linakuja, linaanza kuonekana vumbi kule, kunaanza kucha, na hao wamesimamishwa kwenye bahari. Wameanza taharuki kidogo. Musa vipi? Musa vipi? Huu ni vumbi lile, tangu ni vumbi mpaka sura zinaonekana. Wakasema maneno yaliyorekodiwa katika Qur'ani kwenye surati Shuara aya 61. Msipate kazi ya kufungua, mtazurudisha. Ni 61 62 tu. Walisema hivi, Allah amerekodi, falamma taraa aljam'an, pindi yalipokuwa yameonana makundi mawili yanaonana, manake wamekuja mpaka wamefika karibu, wale wanaona vizuri jeshi hilo na hawa wanaonekana wapo pale kwenye bahari wanangoja nini cha kufanya. Makundi mawili haya yalipokuwa yanaonana, qala ashabu Musa, wakasema watu wa Musa. Sasa sio kusema kwa kawaida, ni kulalamika. Musa, Musa, inna la mudrakun, tunakutwa hapa, watatukuta hapa hapa Musa. Nabii Musa yuko bardi. Qala, akasema kalla, wala hawatukuti kama, inna ma'iya rabbi sayahdin, kwa hakika mi niko na Bwana wangu atanipa mwongozo, ataniongoza. Si alishafunuliwa mapema, utafanya hivi utafanya hivi, anasubiri mwongozo tu. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo hii sasa anasubiri amri tu ya kuambiwa fanya nini, lakini yeye alikuwa anajua Allah amekushamfariji, wala usiogope kitu wewe, hukutwi wala huzami. Umeelewa, eh? Hii ni faraja ya mapema, hutokutwa wala hutozama. Kwa hiyo kweli jamaa wale wakaja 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 mpaka hawa hapa. Walipofika, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia alichokifanya, anasema hivi, wa auhaina ila Musa. Pale sasa tukamfunulia Musa wahi kumwambia anidrib bi'asaka albahra, sasa ipige bahari kwa fimbo yako. Manake Musa akaipiga. Alipoipiga fanfalaq, ikapasuka. Fakana kullu firqin, ikawa kila upande mmoja katika hizi pande mbili, kataudil adhim, kama mlima mkubwa. Maana bahari imepasuka mpaka chini, njia imetengenezeka mpaka chini, imepigwa juu kule pap, ikachanika sha mpaka chini kwa upana ambao watu wataweza kupita wengi. Halafu imesimama juu, imeganda kama milima, huku mlima mpaka juu, huku mlima. Kama papa yuko hapa unamuona kama kwenye barafu yule pale, lakini nyinyi mnapita kama kioo vile. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Mungu amewataka wale waje mpaka wafike, wakaribie kufika, Allah ndio atoe amri yake ili haki ishinde. Tuko vizuri? Haki siku zote inashinda. Hili ni swali la bwana mmoja alijibu, bwana Abdu pale, alikuwa yuko pale, akauliza swali hili nafikiri. Haki siku zote, hapana sio yeye, ni mwingine aliuliza jana. Alisema kisa cha Nabii Musa kurudiwa rudiwa kuna hikma gani ndani yake? Ni ile haki ambayo tangu kuumbwa kwa Adam siku zote inapambana na batili, na kila ikipambana haki huwa inashinda.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaacha mpaka wasogee. Wakishasogea anaipasua bahari, akipasua bahari wapite. Wakishaingia wote ndani ya maji, wale ndio wamefika. Wakati wanashauriana tufanyeje, wale jamaa wanaendelea. Na unajua tena ukishajua kuna adui nyuma utapita taratibu. Jamaa wanapita mbio kweli hapo, wasije wakakutwa. Pita pita, na hao huku bado wanashauriana. Sasa vipi vipi? Namna gani? Hapa kazi moja tu. Firaun lakini anastuka, anaona hii hapa kweli mambo ya Musa sio ya kubabaisha haya. Yeye anajua hii sio kubabaisha hii. Fimbo hii iligeuka nyoka ikala nyoka wote. Hapa pamefanywa kitu hapa. Hii kitu mtego huu. Lakini sasa wanajeshi ni wanajeshi, si ndio? Na kuna riwaya zinatuambia Jibril alikuja pale. Alipokuja alimchokoza farasi wa Firauni. Alimchokoza yule akamsukuma sukuma aanze safari kwenda. Sasa kiongozi akiwa amesogezwa jeshi litafanyaje? Kwa hiyo alichokozwa yule akajikuta vuu, anasukuma tu mpaka akaingia. Kuingia vuu, basi hakusema tena ngojeni na wale no. Ikawa sasa msukumo unamsukuma yeye, twende twende. Mungu akaacha waingie mpaka wamalizike, na kule wanatoka kule wameshafika upande wa pili. Wakatoka wakatoka mpaka wakamalizika. Wanaanza kutoka kule bado kidogo kumalizika, hawa na spidi kubwa ya kutaka kuwafikia. Mungu akakata pale katikati kule chap. Akikata manake wale hawawezi kwenda. Hawa huku nyuma hawajui kinachoendelea, bado wanawasonga wenzao. Na huku nyuma walipomalizika kuingia nako kukakatwa chap. Huku nako hawatoki. Wale wanamalizika kutoka. Kazi ya Mungu iko namna hiyo. Maji yale yale yanaweza yakasimamishwa na maji yale yale yakaachiwa tena yakafanya kazi yake. Yakatumika maji yakamgharikisha mtu. Wote wakazamishwa mpaka inafika Firauni naye anaona anakunywa maji sasa ameyanywa kisawasawa, anasema nimeamini. Nimeamini kumwamini yule walioamini wana wa Israeli. Nimemwamini Bwana wa Haruna na Musa. Anaambiwa al'an, sasa hivi, al'an, hivi ndio sasa masuala ya kuamini kwenyewe. Waqad asaita qablu, umeasi huko. Pana picha tunaoletewa hapa kwamba kutangaza imani wakati roho inatoka hakupokewi. Sawa sawa, eh? Wakati roho ikiwa inatoka, kwa vyovyote lazima umeshaona kweli mambo. Malaika wa kukutoa roho umeshawaona, unakotaka kuelekea tayari umeshakuona. Kwa hiyo kutangaza ya Rabbi nimekuamini wewe sasa, unaambiwa imani ya sasa hivi sio wakati wake. Kwa hiyo tuwe makini kidogo, tusingoje mpaka roho zinataka kutoka ndio tuanze kurudi kwa Allah. Turudi kwa Allah kabla roho hazijafikia kutoka. Zikiwa kabla hazijafikia kutoka, Allah anampokea mtu hata awe na mizigo kiasi gani. Wachawi si hao wamepokewa na wametangaziwa watu wa juu kabisa. Kwa hiyo tuwe vizuri, Allah ajalie na Ramadhani iwe ni chachu ya kutufanya ni wenye kurudi kwake Allah. Sasa wamefika hivyo, Allah anatuambia wale wamekwisha fika kwenye eneo lile la bahari, na ndio wakalalamika wakasema inna la mudrakuna, tunakutwa. Mungu akasema, Nabii Musa anatuambia, anawaambia wale, anawaambia hatukutwi, mimi na Mungu hapa bwana wangu. Na akasema bwana wangu, hakusema bwana wetu. Unaweza ukafikiri kidogo, kwa nini Mungu Musa akasema bwana wangu? Alikuwa anawaona watu wake walivyo, hawajakaa vizuri. Yote walioyaona yameujiza kule, lakini bado hawajakaa sawa. Huyu Mungu hawajamwamini vizuri hao. Kwa hiyo akamwambia, nyinyi kama mnaona bado tunakutwa, mimi ninaye bwana wangu ataniongoza. Na ushahidi wa kwamba hawa kweli walikuwa ni waovyo, kuna matukio yalitokea katika kipindi cha mzunguko wao wa safari hii, walirekodiwa hivyo kweli. Walikuwa wakimwambia Musa, ud'u lana rabbak, tuombee kwa huyo bwana wako. Walikuwa wako hivyo. Sawa, eh? Tuyaache matukio haya, wakati wake bado.
Kwa hiyo Musa alisema bwana wangu. Kwenye sura Taha tunaendelea. Allah akamwambia Musa fa atba, baada ya kumwambia utakwenda, tukamfunulia Musa, tulimfunulia Musa ya kwamba an asri biibadi, toka na waja wangu uende nao usafiri nao usiku, fadrib lahum tariqan, watengenezee njia, fil bahri, katika bahari, yabasa, ukipiga ile fimbo itafanya nini? Itafanya njia, fil bahri, katika bahari, yabasa, itafanya kuwa ni kavu. La takhafu darakan, usiogope kukutwa, wala takhsha, wala usiogope pia kuzama. Fa atba'ahum Firaun, Firauni akawafuata walipokwisha toka, bijunudihi, akiwa na majeshi yake. Wametoka usiku, walipotoka kweli Firauni akadodosa dodosa akawafuata na majeshi yake. Kilichomkuta akakizungumza Allah kwa haraka kwenye sura Taha, faghashiyahum, kikawafunika wao, minal yammi, kutoka katika bahari ile, ma ghashiyahum, kile ambacho kimewafunika. Maana ni maji yamewazamisha, si ndio? Lugha hii ni lugha kitakupata cha kukupata wewe. Ukiambiwa namna hiyo maana yake nini? Utapatwa na jambo kubwa, si ndio hivyo? Mwana kukupata kimekupata. Yani wewe ulikuwa unatafuta mpaka umepatwa. Sawa? Sasa lugha hii faghashiyahum minal yam, ikawafunika wao katika bahari, ma ghashiyahum, hiyo iliyowafunika, maanake wakapata misukosuko ya maji kuwafunika. Mwisho wa yote Allah anasema wa adalla firaunu qaumahu, na akawapoteza Firauni watu wake, wama hada, wala hakuwaongoza. Yani safari yao yote hii hakuwaongoza vizuri watu waliokuwa wakiwaongoza, aliwapoteza tu, wadanganya, akawafanya akili zao zimechoka na zibebesha anachotaka, nao wakamtii. Ilikuwa anachotaka anawaambia, akiwaambia nao wanabeba, wakibeba wanaharibikiwa. Kwa hiyo hivi walivyofanya, Allah akasema wa adalla Firaun, akapoteza Firauni qaumahu, watu wake, wama hada, wala hakuwaongoza. Hilo nalo limemalizika. Allah amelipitisha kwa haraka kwamba Musa alayhi salam alishinda kule, wachawi walichofanywa hatukuelezwa tena, baada ya kuwa wameshaambiwa watafungwa kwenye vigogo vya mitende na kukatwa mikono. Alichokieleza Allah sasa baada ya matukio ya muda mrefu, wana wa Israeli hameni, wakahamishwa usiku, na Firauni akawafuata naye akazamishwa, si ndio? Kwa hiyo tumefungiwa pazia hapo, wameshazama. Kinachofuata nini? Wana wa Israeli wamevuka, wameshavuka upande wa pili. Maisha yanaendelea baada ya kuvuka upande wa pili. Sawa? Mungu ametawala msafara wao, anauongoza yeye, anauongoza msafara wao. Wakati anauongoza sasa, anawakumbusha ya bani Israil, enyi wana wa Israeli, qad anjainakum, kwa hakika tumekuokoeni, min aduwikum, kutokana na adui yenu. Maana tumekutoa kwa adui yenu, tumekutoeni. Wa wa'adnakum, na tumekupeni ahadi, janiba turil ayman, kwenye upande wa mlima Turi, upande wa kulia. Wakiwa wanatoka Misri wanaelekea Falastini, kwa hapo walipokuwa wamepewa ahadi wa uelekee mlima Tur, mlima Turi kwao utakuwa uko upande wa kulia. Sawa sawa, ndio anachokizungumza Allah. Tukakupeni ahadi maalum ya kwenda, itakuwa kwenda Musa alayhi salam kwenda mlima Tur, mlima kwa kipande hicho kwa upande wao wa kulia, ndio kinachoashiriwa. Kuna ahadi gani inayozungumzwa hapa? Wanakumbushwa hawa, wanakumbushwa neema. Si hilo tu, wanazzalna alaikum, na tumekushushieni katika msafara wenu huu mnasafiri, almanna, tumekushushieni manna, wasalwa na salwa. Manake Allah ameuongoza msafara, anausimamia wasipate shida. Kwenye msafara huu hamna haja hata kuweka mahema kwanza mpike.
Mtakwenda nyi kwa maagizo ya Nabii Musa, labda mahema kwa ajili ya kupumzika kulala, lakini chakula huku mnatembea huku mnakikuta. Manna na salwa. Manna inazungumzwa ni aina fulani ya chakula kilichokuwa ni chepesi chepesi, kinashuka kwenye majani majani ya miti na sehemu ambazo ni kavu. Mungu hadondoshi kwenye mchanga kwa mpango maalum. Kama jiwe limekaa vizuri, manna inadondoka pale. Kwenye majani ya miti inadondoka kama ukungu ukungu vile, ile theluji, lakini ni chakula laini vizuri, kitamu kama kula asali. Kwa hiyo anakwenda kwenye jiwe, mtu anakinga na sufuria yake, anakwenda kwenye majani ya miti anazoa hivi na sufuria yake na sahani yake, anakaa pembeni anakula. Si hiyo tu, wasalwa, tukakupeni na salwa. Salwa ni ndege waliokuwa wanakamatika kirahisi kwenye safari yao. Yaani unakamata, unamkamata, wengi wengi tu wanashikika kirahisi, wanachinja, watu wanakula, wanachoma, wanakula. Kwa hiyo chakula kikawa kiko mote mle wanamotembea. Allah ameitawala safari kwa mtindo, ameisimamia safari. Anawakumbusha sasa hii neema, anawaambia kulu, kuleni basi katika neema nilizokupa, min tayyibat, katika hivi vitu vizuri nilivyokupeni, tayyibati ma razaqnakum, ambavyo tumekuruzukuni, vitu ambavyo tumekupeni, kuleni, wala tatghaw fihi, wala msipitishe mpaka katika hivyo tulivyokupeni. Kupitisha mpaka katika riziki ulizopewa na Allah, kuna kupitisha mpaka kula kwa israfu, kuharibu ni kupitisha mpaka. Kupitisha mpaka, unajiona wewe una nguvu, unataka kumnyima mwenzio ukipata kitu, kupitisha mpaka. Yani ukandamizaji wa kitu ulichopewa na Allah ni kupitisha mpaka. Kukitumia alafu ukamwasi Allah kwenye mambo yake mengine. Amekuamrisha amri, umekula umeshiba, basi hutaki tena kutekeleza amri, ni kupitisha mpaka. Kwa hiyo kuleni, lakini msipitishe mpaka kwenye amri zake Allah. Sawa sawa, ndio maagizo yaliyotolewa. Wala tatghaw fihi, wala msipitishe mpaka katika vitu tulivyokuruzukuni. Mkipitisha mpaka, fayahilla alaikum, isije ikakushukieni juu yenu ghadhabi, ghadhabu yangu. Mkivunja sheria, fayahilla alaikum ghadhabi, itakushukieni ghadhabu yangu mkifanya hivyo. Waman yahlil alaihi, na yule ambaye itamshukia ghadhabi, ghadhabu yangu, faqad hawa, huyo ameangamia, ameangamia, ameporomoka, ameangamia. Na nyinyi mmeona muda si mrefu tu katika safari yenu, ambaye alivunja maagizo yangu alivyoangamia. So alishaona tayari muda si mrefu katika safari yao hiyo hiyo. Kuna mmoja akipewa maagizo yatgha, innahu tagha. Na nyinyi mnaambiwa msifanye nini? Mnaambiwa wala tatghaw fihi, ndio eh? Mwenzenu alifanya nini? Alifanya kibri, akapitisha mpaka, akazivunja ahadi za Allah, akaangamia. Na nyinyi kuleni, msipitishe mpaka, msivunje ahadi zangu, isije ikawa nini? Msije mkaangamia. Faqad hawa, anayefanya hivyo anaangamia. Wanakumbushwa. Tunafaidika nini na ukumbusho huu ndugu zangu? Ukumbusho huu unatuhusu kwamba Allah na sisi pia kuna riziki zake anazotupa, na akitupa anatuambia kuleni katika riziki zake alizokupeni, ila msipitishe mpaka, msifanye dhulma, msifanye israfu, msikandamize wenzenu katika riziki hizo. Kuweni waadilifu, msimwasi Allah. Mwenye kumwasi Allah akawa nani? Faqad hawa, huyo ameangamia. Haya, kila mmoja ajiangalie, msijibu swali hilo, yani kila mtu ajitizame, hajamkosea Allah katika neema alizompa? Msijibu, ni wewe jiangalie. Siku zote ulizoneemeshwa na Allah, Hivi hujamkosea Allah ukazitumia vibaya neema hizo? Kila mmoja majibu anayo, eh? Sasa kama majibu anayo, Allah anasema hivi, wa inni laghaffarun, na kwa hakika mimi ni mwenye kusamehe, liman taba, kwa yule ambaye atatubu. Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa amejipima akajijua, ninayo makosa kwenye hivi nilivyoneemeshwa au sina? Kama ninayo, Allah anasema wa inni laghaffarun, kwa hakika mimi ni mwenye kusamehe. Na alivyojiita Allah ghaffarun, msemo huu ni wa juu mno, mwenye kusamehe sana, yani hata makosa yawe ni vipi, kama vile alivyofafanua kwenye aya, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema mtume uambie waja wangu hawa. Mungu anasema enyi waja wangu ambao wamepitisha mpaka kwenye madhambi juu ya nafsi zao, waambie Allah anasema la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe madhambi yote akiombwa msamaha. Innahu huwal ghafurur rahim, kwa hakika Allah ni mwenye kusamehe na mwenye huruma. Kwa hiyo Allah anasema wa inni laghaffarun, na kwa hakika mimi ni mwenye kusamehe sana, liman taba, kwa yule mwenye kutubu. Fursa za kutubu zimefungwa au bado zipo? Zipo, eh? Na huu si ndio mwezi wenyewe tena. Hivi kwenye makosa yetu kwa nini tukate tamaa? Tusikate tamaa, turudi kwa Allah. Allah anasamehe. Pale unapojihisi umerudi kwa Allah kikweli tu, umefanya sulhu na Allah, kuwa na tumainin, itmiinan, nafsi yako itulie kwamba nimefanya sulhu na Allah amenipokea. Ila tu uazimie usirudie tena makosa. Mwenyezi Mungu atujalie tusirudie makosa. Anasema Allah, wa inni la ghaffarun, na kwa hakika mimi ni mwenye kusamehe sana tena, liman taba wa amana, na akaamini, wa amila salihan, na akafanya mema, thumma ihtada, kisha akaongoka hivyo hivyo, asirudie tena makosa. Ihtada, akawa ni mwenye kuongoka tu moja kwa moja, aende akiwa amenyooka. Hapa napo pazia limefungwa kwenye kadhia hii tuliokuwa tunakwenda nayo ya wana wa Israeli. Wanavuka, wanakumbushwa neema walizopewa na Allah, mpaka wanaambiwa kuleni vizuri neema hizi, msipite mpaka, ila kama mmekosea basi mjue na mimi nasamehe, si ndio hivyo? Kuna kuja habari nyingine. Habari nyingine, Nabii Musa katika huu ukumbusho uliotajwa huku, walipoambiwa wana wa Israeli wote wakaambiwa wawaadnakum janiba turil ayman, na tukakuahidini kwenda kwenye upande wa kulia wa mlima Tur. Manake ni ahadi aliyoahidiwa Nabii Musa alayhi salam. Aliambiwa mkishavuka hapa katika kipindi chenu hiki mtakuwa mnatembea huku mnakwenda, muishi mkae, zikifika siku 30 uje mlima Tur uje upokee sheria. Mwenyezi Mungu alimtaka Nabii Musa zinapomalizika siku 30 tena akamwambia afunge. Alimwambia funga, ufunge, halafu utakuja mlima Tur uje upokee sheria, uwaletee mwongozo watu wako ya Taurati. Sasa mwongozo wa Taurati. Sasa Nabii Musa akawa amefuata maagizo vizuri. Mungu hapa amerekodi tukio ambalo litakuwa sio vile alivyopewa Nabii Musa. Nabii Musa ameambiwa uje kule kwenye mlima, lakini amefanya haraka, amewahi kabla ya muda. Allah anamuuliza, wama a'jalak, jambo gani lililokufanya uwe na haraka, an qaumika, uache watu wako nyuma, ya Musa, e Musa, kitu gani kimekufanya uwe na haraka? Mbona umekuja mapema kabla ya siku hazijakwisha? Sawa, eh? Amekwenda mapema kabla ya muda. Qala, akasema Musa, alayhi salam, hum hao ulai, muda tu wapo, ala athari, kwenye athari zangu, watakuja nyuma yangu muda si mrefu. Hum ulai ala athari, wao nimewaacha muda si mrefu, watakuwa nyuma yangu wanakuja. Yani ni kwamba ametoa maagizo, mimi natangulia alafu nyinyi mtakuja, sawa? Wa ajiltu ilaika rabbi, na nimefanya haraka bwana wangu kuja kwako, Rabbi, bwana wangu, litardha, ili uniridhie, uzidi kuniridhia. Yani nimejipendekeza kuja kabla ya muda ili uzidi kuniridhia bwana wangu. Imeeleweka? Yani mtu unayempenda na unayemheshimu na unayemjali amekwambia njoo saa 2, ukaona ili nisije nikachelewa, nimekwenda 2 kasorobo nimeshafika, nasubiri tu. Kumbe anachungulia dirishani, amekuona umekuja kabla ya 2, umewahi, lakini wewe unangojea ifike 2 kamili ndio utamgongea. Musa amefika mapema kabla ya muda kwa kumjali Mola wake na kutaka kuridhiwa zaidi. Sawa sawa, ndicho alichojitetea hicho. Anasema hum ulai ala athari, wale watu wangu nimewaacha muda kidogo tu watakuwa wako nyuma yangu. Wa ajiltu ilaika, na nimefanya haraka kwako bwana Rabbi, bwana wangu, litardha, ili uzidi kuniridhia. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia kama alivyorekodi, qala, akasema Allah, fa inna, basi kwa hakika sisi, qad fatanna qaumak, tumewapa mtihani watu wako, min ba'dik, baada ya wewe kuondoka. Huko nyuma huko watu wako tumewapa mtihani, wewe umewaacha, mimi nimewapa mtihani sasa. Wa adallahum Samiri, na amewapoteza Samiri. Kuna mtu mmoja anaitwa Samiri huko, ameshawapoteza watu wako, yale uliowaachia yote hakuna. Tuko vizuri? Mwenyewe Musa amewaacha watu wake na ameacha maagizo vizuri, amemkimbilia bwana wake ili apate radhi zaidi kwa Allah. Allah anamuuliza, mbona umefanya haraka ya kuja, umewaacha wale? Akasema, ya Rabbi, nimewaacha vizuri, tunaona kuja si muda mrefu atakuwa nyuma yangu. Allah akamwambia, basi inna fa inna qad fatanna qaumak, kwa hakika sisi tumewapa mtihani watu wako, min ba'dika, baada ya wewe kuondoka, wa adallahum Samiri, na amewapoteza Samiri. Samiri amewapoteza watu wako. Namna alivyowapoteza Mungu ameshamfahamisha nini kimefanywa. Musa huko aliko ashakasirika kweli, kwa sababu ameacha maagizo vizuri, yeye hakuondoka kiolela olela. Ili mkizipitia aya fulani zisiwatatize, nikaona niandike kitu kidogo niwakumbushe hiki hapa. Mnaweza mkafika kwenye Surat al-Baqara mkaona kwenye aya 51 inasema hivi. Aya 51 Surat al-Baqara inasema, wa idh wa'adna Musa, waeleze mtume watu hawa, idh wa'adna Musa, wakati tulipompa ahadi Musa, 40 lailatan, ya siku 40, kwamba Musa tulimpa ahadi siku 40. Wanakumbushwa wana wa Israeli waliokuwa wako Madina kipindi hicho, hawataki kumsikiliza mtume, wanakumbushwa mambo mengi, wanaambiwa nyinyi vipi nyinyi, kumbukeni pia Allah anasema aliwapa ahadi kule, alimpa muda Musa ahadi. Kwa hiyo mimi nikapenda kuweka sawa kitu hiki mkijue. Waadna Musa 40 lailatan, tulipompa ahadi ya siku 40. Thumma takhadhtumul ijla, kisha mkajichukulia ndama mkamwabudu, min ba'dihi, baada ya Musa kuondoka, wa antum dhalimun, nanyi mkiwa mmedhulumu nafsi zenu, kwa sababu mumepewa kazi ya kumwabudu Allah mkaabudu ndama. Mtihani huu alioutaja Allah huku, fa inna qad fatanna qaumak, tumewatia mtihani watu wako, wa adallahum samiri qaumaka min ba'dik, watu wako baada yako wewe umeondoka, tumewapa mtihani, wa adallahum Samiri, na Samiri akawapoteza. Ulikuwa ni mtihani wa Samiri, amewatengenezea ndama wakaabudu. Sawa sawa.
Sasa hizi siku 40, sikiliza kwenye Surat Al-A'raf imezungumza hivi, siku 40 hizi zilikuwa vipi? Al-A'raf aya 141 inasema hivi: wa wa'adna Musa 30 lailatan, tulimpa ahadi Musa ya kukutana naye kule ya siku 30, aje baada ya siku 30, ile 30 ndio aje Musa. Lakini si alikwenda haraka mpaka nikamuuliza wama ajalaka an qaumika ya Musa, si ndio? Umefanya haraka kwa nini? Ahadi tuliyompa ni 30 lailatan. Alipojitetea kwamba nimekuja kwa ajili yako Bwana ili uniridhie, sawa sawa, eh? Sasa Allah hakumpa Taurati pale pale ili arudi. Alimwambia watu wako nimeshawapa mtihani kule, na Samiri amewapoteza. Ndivyo, eh? Si ndio hivyo? Sasa Allah hakumwambia rudi kwamba chukua Taurati sasa rudi, hapana. Anasema wa atmamnaha, na tukamtimizia biashri, manake tukamuongeza biashri, biashrin, tukamuongeza siku 10 nyingine. Ikawa baada ya 30 nikamwambia sasa usiondoke, ufunge tena siku 10 hapa, ziwe 40. Fatamma miqatu rabbihi, ikatimia sasa ahadi ya bwana wake 40 lailatan, siku 40 ndio zile wa waadna Musa 40 lailatan. Sawa sawa, eh? Sio ukaona mbona kumezungumza 30 kule na huko 40? 40 ziliongezwa kule baada ya kwenda. Alipokwenda Allah anasema wa atmamnaha bi'ashrin, tukamtimizia 10 nyingine kumuongeza. Fatamma miqatu rabbihi, ikatimia ahadi ya kukutana na bwana wake 40 lailatan, siku 40. Na Musa alipoondoka hakuondoka kiholela, anasema hivi waqala Musa, na alisema Musa wakati anaondoka, li akhi, kumwambia kaka yake Harun, alimwambia ukhlufni fi qaumi, baki vizuri katika watu wangu, manake wewe ndio khalifa wangu nyuma yangu, yale yote yaliyokuwa natakiwa kufanya mimi, ukhlufni fi qaumi, wewe ndio khalifa wangu katika watu wangu, sawa, wasimamie vizuri. Wa aslih, na ufanye vizuri, wala tattabi, wala usifuate sabila almufsidina, njia ya waharibifu. Hapa nataka uzingatie kidogo. Ufanye vizuri, wala tattabi sabila almufsidin, wala usifuate njia ya waharibifu, mafisadi. Kwa hiyo Musa alikuwa anazo fikra kwamba amefuatana na waharibifu, hana anazo, anawajua watu wake hawako vizuri. Sasa wewe Haruna, hao waharibifu waharibifu wao usiwafuate, fuata yale ya kwangu. Imekaa vizuri. Musa alikuwa amefuatana na watu siwo, wanapindua mambo sio kawaida. Kwa hiyo akamwambia Haruna, wewe ni khalifa wangu, wala tattabi sabila almufsidin, usifuate njia ya waharibifu. Waharibifu achana nao, fuata ya kwangu. Subhanallah, inaonekana walikuwa wakisumbua mitume hawa, wanamsumbua Musa. Musa mpaka akajua kuna waharibifu, na ushahidi wa kwamba walikuwa wako waharibifu katika kadhia ya kuchinja ng'ombe ile iliyowakuta huko mbele, tukija tukikutana nayo, waliagizwa kumchinja ng'ombe ili wamjue nani ameua. Walimwambia Musa, tuombee kwa Mola atubainishie muuaji nani. Musa akamwomba Allah. Alipomuomba Allah akamwambia waambie wachinje ng'ombe. Walipoambiwa Mungu anaagiza chinjeni ng'ombe, wakamwambia Musa, bwana, usituletee mzaha bwana, mbona unaleta utani hivi? Nabii unamwambia unaleta utani, mbona unatufanyia utani bwana? Sisi tumekwambia tu muombe Mungu atuambie nani ameua, wewe unatuambia Mungu anasema chinja ng'ombe. Ilikuwa sio kama wanaona ni utani, ilikuwa wanaona nani aseme ng'ombe wangu achinjwe. Tatizo lilikuwa hapo tu. So wamesafiri na ng'ombe wao wale, kila mmoja ana ng'ombe. Sasa chinjeni ng'ombe. Sasa ng'ombe wa nani? Mtu hawezi kusema wa nani. Ilikuwa amri ni mmoja, ng'ombe achukulie achinjwe, alafu mtapatana kama mtalipa mtachangia, lakini chinjeni ng'ombe, chukua ng'ombe chinja. Lakini wakamwambia usituletee mzaha bwana, Musa akasema a'udhu billahi an akuna minal jahilin, nijilinde kwa Allah, yani mimi niwe mjinga kiasi hicho nimzushie Mungu nifanye utani? Kwa kuwa ni waharibifu, kwani waliishi hapo? Wakamwambia tubainie, mwambie Mungu atuelekeze ng'ombe mwenyewe yukoje. Ikawa tabu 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 mpaka mwisho wakati wa uzito kwa kuuliza maswali mengi. Na mwisho kabisa wakamwambia Musa hivi, jinsi kuonekana ni waharibifu, wakamwambia alana jita bilhaqi, sasa umesema maneno yaliyonyooka sasa. Yani muda wote huu ilikuwa mimi bado nazungumza pumba tu. Umeelewa au bado? Yani mwisho Musa amezungumza maneno Mungu anavyoagiza kwamba ng'ombe mwenyewe sifa zake ni hizi hizi hizi. Ikawa hakuna namna ya kukwepa tena. Na ng'ombe mwenyewe sasa ili wampate huyo sasa gharama zitawatoka, hakuna ujanja. Itabidi wamgharimie huyo. Sasa wakabaki, alana jita bilhaqi, sasa bwana umeleta maneno ya kweli sasa. Kwa hiyo mwanzo, tangu mwanzo hawa sio watu hawa. Ukisikia kuna mtu anaitwa Myahudi, ogopa. Myahudi sio mtu. Kwa sababu angekuwa mtu angekubali kuitwa Bani Israeli, ndivyo Mungu alivyowaita. Hii Uyahudi wamejiita wenyewe. Kwa hiyo tangu walipojiita Wayahudi sio watu hawa. Sijui inaeleweka. Hawa ndio waliomfanyia fujo Nabii Isa hawa, wakampelekea Waromani wamkamate, Mungu akamponesha watu hao. Wa aslih wala tattabi sabila almufsidin, ufanye vizuri, usifuate njia waharibifu. Haya, akasikia Haruna. Walamma jaa Musa limiqatina, na pindi alipokuja Musa kufuata ahadi yetu tuliyopatana nayo, wakallamahu rabbuhu, na Mola wake akazungumza naye. Hii ni nyongeza tu tufaidike, kwa sababu naona muda umesogea. Kipande hiki tufaidike nacho, mpate kitu kingine tukiko nje ya ile somo lile tuliloanza nalo. Alipofika Musa kwa bwana wake kwenye mlima kule, wakallamahu rabbuhu, na Mola wake akawa amezungumza naye. Manake Allah amezungumza na Musa, sio kupitia Jibrili hapo. Amefika mlimani, kufika Allah amemsemesha Musa, akajikuta anaongea na Mungu kama vile alivyoongea naye mwanzo kule. Ilikuwa katika akaona moto, akasikia mazungumzo ya Allah, na amefika mlimani, kumekuja taswira nyingine anaipata kabisa kwamba anaongea na Allah. Hii ya safari hii sasa hakuwa na woga kama alivyokuwa kule, akawa yuko hadhiri zaidi. Sawa sawa. Alipokuwa hadhiri baada ya kusikia mazungumzo ya Allah, qala, akasema Rabbi, e Bwana wangu, arini, nionyeshe, andhuru ilaika, nikutizame, nionyeshe niweze kukuona. Yuko hadhiri, hana uoga kama kule. Ya Rabbi, nimefurahi sana mia ya mazungumzo, sasa nionyeshe niweze kukuona. Nataka nikuone, andhuru ilaika, niweze kukuangalia. Nataka mimi nikuone, nikutizame. Manake jitokeze nikuone. Sawa sawa, eh? Allah kwa mapenzi yake akamwambia, qala, akasema Allah, lan tarani, hutoweza kuniona Musa, hivyo ulivyo huwezi kuniona. Walakin indhur, lakini tizama, ila aljabal, kwenye mlima ule, utizame ule mlima. Musa akauangalia mlima, akamwambia fa in istaqarra makanahu, kama ule mlima utatulia vile vile pale ulipo, fasaufa tarani, basi wewe utaniona. Anamuelekeza kitu cha kumfahamisha wewe huwezi kuniona kwa nini. Sawa sawa. Uangalie ule mlima, uangalie vizuri ule. Fa in istaqarra makanahu, kama utatulia pale pale ulipo vile vile, basi fasaufa tarani, utaniona. Akaendelea Allah kutuambia, falamma tajalla rabbuhu, pindi alipojitokeza bwana wake, lil jabal, kujitokeza kwa mlima. Yani amefanya mlima ndio umuone. Sawa sawa.
Kujitokeza huko ni kwa aina yake yeye Mungu anavyojua. Tajalla liljabal, amejitokeza kujitokeza kwa mlima. Mlima tu ndio uweze kumuona, sio kitu kingine. Ja'alahu dakka, akaufanya mlima ule ukawa unga unga. Manake mlima ulipomuona Allah tu ukavunjika vunjika. Musa alikuwa amekaza macho mlimani aone kutatokea nini. Anastukia mlima pee, chini dakka pe, kama pamepigwa bomu kubwa sana. Wa kharra Musa sa'iqa, akaanguka Musa amepoteza fahamu. Manake akili ilikuja pale, oh, ingekuwa Mungu amejifungua kwangu namna hii ingekuwa tayari kwisha. Kwa hiyo chini amepoteza fahamu, fahamu zimekwenda. Falamma afaqa, pindi alipokuja kuzinduka tena subhanallah, alipokuja kuzinduka, qala, akasema subhanak, utakatifu ni wako, tubtu ilaika, nimetubu kwako, sisemi tena vitu hivi. Wa ana awwalul mu'minin, na mimi ni wa mwanzo kabisa kuamini hii kwamba wewe huwezi kutizamwa hivi. Mimi ndio wa kwanza, nishaona mwenyewe live. Yaani mimi nimeshaona live kwamba siwezi kukuona. Sawa eh? Huyu ndio Musa. Tulipenda kuisoma aya hii hapa, lakini tumefika mpaka kipande hiki upate faida tu. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Tuishie hapo. Inshallah tutakapokutana tuendelee tena na sura Taha.